Gavana wa Kilifi Amason Kingi amesema hajuti matamshi yanayodaiwa kuwa ya chuki aliyoyatoa katika sherehe za kuadhimisha siku ya Madaraka.
Gavana Kingi anadaiwa kuchochea Wamijikenda dhidi ya watu wa jamii ya Waarabu. Aidha, Kingi ameandikisha taarifa katika tume ya uwiano NCIC na amesema kwamba ataendelea kukemea kile anachodai kuwa ni dhulma za kihistoria dhidi ya Wamijikenda.
Kwa zaidi ya saa 4 Jumatatu asubuhi, Gavana wa Kilifi Amason Kingi alihojiwa na maafisa wa Tume ya Maridhiano na Uwiano wa Kitaifa NCIC, huku akiandikisha taarifa kuhusu madai ya kuwachochea wakazi katika kaunti yake dhidi ya jamii ya Waarabu. Kwa mujibu wa maafisa wa tume hiyo ya uwiano, zaidi ya watu 20 walilalamika na kutoa taarifa kuhusu madhara ya matamshi yake. Gavana Kingi alisema matamshi hayo tarehe mosi Juni katika maadhimisho ya sikukuu ya Madaraka.
Hata niliposema, nisiposema, maneno haya yako. Kwa hivyo mtu aseme kwamba Gavana Kingi alizungumza. Hata nikanyamaza, watu watasoma historia kwa vitabu. Kwa hivyo ikiwa hatutaki historia hii ijulikane, licha mimi kunyamaza, lazima tuchome vitabu vyote vya kihistoria.
Aidha, Kingi amesema alichokisema si uchochezi bali ni historia ya wakazi wa Pwani na dhulma walizopitia tangu jadi.
Kesho, kesho kutwa, mtondo, mtondogoo, historia lazima tuizungumzie kwa kizazi hiki na vizazi vinavyokuja.
Kingi alifika katika makao makuu ya NCIC na wabunge kutoka kaunti ya Kilifi na wakili wake James Orengo, huku akitoa tuzo aliyoipata kutoka kwa tume hiyo kuthibitisha kaunti ya Kilifi ilitia fora katika masala ya uwiano na utangamano.
The issues that arose from colonialism, from European powers, and colonialism from powers of the Orient, and more particularly from the Middle East, were not dealt with effectively.
To call the governor here and to come and ask him about what he said, they should have picked it from there and say, oh, there's a problem. We need to go out there and bring these communities together, see how the land problem can be solved, instead of looking at prosecution and things that really divide the community even further.
Anapojitoa kuyazungumzia hivi sasa, kumechukuliwa mkondo mwingine ambao hatuelewi ni vitisho ama ni kumgaga governor na viongozi wote kutoka Kilifi ama Pwani kutolizungumzia hili swala la ardhi, ama linatakikana linyamazwe kabisa, lifunikwe na watu wetu waendelee kuwa jinsi walivyo.
Wabunge Moses Kuria wa Gatundu Kusini na Ngunjiri Wambugu wa Nyeri mjini wametakiwa kufika mbele ya tume ya NCIC Jumanne mchana kutoa taarifa za uchochezi na vurugu iliyoshuhudiwa katika mkutano uliostahili kuhudhuriwa na naibu wa rais William Ruto katika kaunti ya Nyeri. Kennedy Mureithi, NTV.